Hali inapendeza. Mama zetu leo ambao walikuwa vichwa wazi, leo tunashuhudia katika mitaa, alhamdulillah, ustaarabu wa Kiislamu umo unaonekana na hali inaridhisha. Mabinti zetu pia hali leo zinaridhisha. Sisi wenyewe ndio tulikuwa watu wa music, lakini leo hali inaridhisha. Sisi leo tumekuwa ahlul Qur'an. Tunaondoka vipi na hii tabia ambayo tumeshaanza kuivuna baada ya Ramadhani? Kumbusho letu katika hutuba ya pili, tusifanye kwa ajili ya Ramadhani, tufanye kwa ajili ya mwenye Ramadhani, kwa sababu Ramadhani tumeikuta. Walikuwako wenzetu na wao waliikuta. Ilianza Ramadhani toka wakati wa Mtume Adamu alayhi salatu wassalam, na kulikuwa na watu mfano wetu, na leo wameiacha, na sie tumeikuta, tutaiacha. Tupenda kukumbushana, tufanyeni majambo kwa ajili ya mwenye Ramadhani yake. Hapa twasali na vijana wa bodaboda, hawa ndio vurugu katika mitaa, music, ghasia katika nyumba, hawajali kama kuna mgonjwa, kama kuna kadha. Leo tizama, ndio vijana hawa ambao wamebadilika leo katika mapikipiki zao, maredio zao, leo Qur'ani, makasida na kadha na kadha, ndio hao. Na ndio hawa leo tunaswali nao. Hawa leo si watu wa kuwapiga vita wala si watu wa kuwashangaa. Hawa walitakiwa ni watu wa kuwashika mkono na kuwapa mwongozo ili tuwe tumevuna vuno lililokuwa zuri baada ya Ramadhani. Tukianza kushangaana katika misikiti, ala, hata wewe pia umekuja, ah, subhanallah, leo msikiti huu utakuwa maajabu. Hii ni lugha ya kufukuzana na ni lugha ya kukatishana tamaa. Kwa tumalize kwa kusema katika hotuba ya pili, Ramadhani imekuja kwetu sisi ikiwa ni saada, ni msaada kwa madhambi tulionayo, tujikithirishe. Ila haja yetu ni kukumbusha, tusifanye ibada kwa ajili ya Ramadhani, tufanye ibada kwa ajili ya mwenye Ramadhani, kwa sababu Ramadhani na muda ayama maadudat, haya masiku ni machache, ima 29 au 30, kisha Ramadhani yenda, mwenye Ramadhani bado amebaki. Tambua, swala ni ibada, zaka ni ibada, hija ni ibada, Ramadhani ni ibada, shahada ni ibada. Vipi tumheshimu mwenye Ramadhani alafu tunashindwa kumheshimu yule yule aliyotuletea swala? Haja yetu ni kusema mwenye Ramadhani ndiyo mwenye swala, mwenye swala ndiyo mwenye maamrisho yote. Kuchagua ibada za msimu itakuwa ni kumkosea Allah na tunaingia katika ukafiri wa upingaji. Tafahamu madhara ya kukanusha? Muumbaji akasema, walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir. Walilladhina kafaru, na wale ambao wamefanya ukanushaji wa maamrisho yetu wakenda watakavyo wao, birabbihim, kwa Mola wao, adhabu jahannam, hawa wana adhabu kali ya jahannam. Taweza sisi kuikabili jahannam? Tukaelekezwa ya kwamba ai bimaana jahannam min al-insi wal jinni, imeandaliwa kati ya majini na wanadamu, si viumbe vinginevyo. Mwandaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaofanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, tambua hii. Ambao uliamua kufanya wema katika Ramadhani, baada ya Ramadhani yule amekwenda zako, tambua hii. Lakini pia katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, tumeandaa sisi adhabu iliyokali kwa wale ambao wenye kufanya taratibu zao watakazo. Bimaana wahaiaina wa a'dadna la a'tadna wahaiaina wa a'dadna, asema tumeandaa sisi kuandalia hawa wapingaji wafanywe ibada kwa matashi ya nafsi za kwao. Adhabu jahannam, adhabu iyumizayo, adhabu kali ya jahannam. Fil akhirati adhabu jahannam, katika akhira wana adhabu kali ya jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu hii. Wa bi'satil masir, ay bi'satin nar, mafikio haya ni katika mafikio ya moto. Marja'an wa masira, haya ndiyo mafikio ya hawa walio wabaya. Ukijitanza shungi kwa ajili ya Ramadhani, huo ni ubaya.
Ukifuturisha watu katika Ramadhani na baada ya Ramadhani husaidii watu, ni ubaya. Umedumu katika swala Ramadhani, baada ya Ramadhani kwa heri, ni ubaya. Umeacha music katika nyumba yako kwa ajili ya Ramadhani, baada ya Ramadhani waendelea, ni ubaya. Jiandae katika hii adhabu. Ibn Masruq wakati alipoulizwa ni ibada gani iliyo bora mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema si jingine. Ibn Masruq wakati anamuuliza Mtume akaambia lililo bora addaim fil ibada, kudumu katika ibada. Ili tuepukane na hili, thumma wasafa Allahu Ta'ala, Allah akasifu kisifu ambacho kilichomo katika Jahannam, asema wama fiha, na vile vitisho vyake vilivyomo katika Jahannam. Allah akasifu katika hali ya kutaja min al-adhab wal ahwal, katika vile vitisho, adhabu na vitisho vya sampuli mbalimbali. Qal, pakasema hii Jahannam kwanza itambueni wafungaji, wana aljumaa Jahannam tuitambueni, wana Ramadhani aljumaa hii tutambueni nini Jahannam. Muumbaji akasema idha ulqu fiha, pindivyo hawa waovu wafanyao ibada kwa utashi wao, hawa ambao waamua kuswali kwa ajili ya Ramadhani, hawa ambao wanaamua kuacha majambo yao kwa ajili ya Ramadhani, idha ulqu, pindi waovu hao watakavyotoswa, fiha, katika hii Jahannam, asema sami'u laha, utaisikia hii Jahannam shahiqan, ikitoa ile foko hali ya kufoka. Bimaana idha qudhifu wa tarahu, pindi watakavyobebwa hawa na kutoswa fi Jahannam, katika Jahannam, utaisikia ile Jahannam wakati huo hawa wakipelekwa, kama yatrahu alhatiba fi nari alazima, namna wanavyotoswa ni mfano wa vile kuni zinavyotoswa katika moto ulio mkubwa. Sami'u laha shahiqa, tasikia Jahannam ikitoa foko na kuwafokea kama hali ya kuwakaribia. Lipi foko hili? Asema katika hili, kwa nini kwanza ifoke hii? Asema lishiddat, kwa ajili ya ile shida ya adhabu, kwa ajili ya ule mpasuko wake namna ulivyo. Ibn Abbas akasema ashahiku li jahannam inda liqa'i al-kuffari fiha, asema thumma zafratan, ile jahannam itatoa foko, la baqiya ahadun illa khaf, foko ambalo hatabaki yoyote katika wale wanaostahili ile adhabu isipokuwa watahofu kwa hofu ya ile foko lake. Waovu hawa watosapo hapa, wako malaika almuwakkalani wenye kuwakilishwa pale. Waovu hawa watu wanavyoingizwa hapa, asema takadu tamayyazu, ile jahannam itakaribia hadi ya kupasuka, baadhuha min baadh, baadhi yake kwa baadhi yake, kwa sababu ya wale waovu walioingizwa pale. Kwa nini sisi tukaingia katika jahannam ikiwa tuko katika busati ya Ramadhani? Kwa nini tukubaliane na hili ikiwa sisi tunaweza kubadilika? Tusiwacheleweshe muda, tuseme pindi hawa watapoingizwa, sa'alahum au sa'alatihim almalaika, malaika watawauliza hawa ya kwamba nyie lipi lililowaingiza hapa katika jahannam? Tena swali hili anasema swali tawbikh, ni swali la kejeli, swali ambalo halikuwa zuri, swali ambalo halifurahishi. Alam yaatikum nadhir, hivyo nyie hawakukujeni waonyaji? Wasemaji hawakuwemo, maimamu hamkuwasikia, waadhiri pia hawakusema, wahutubu hawakusema. Alam yaatikum nadhir, nyinyi hamkujiwa na wale wenye kuonya? Alam yaatikum rasulun yundhirukum, hawakujieni hata mitume pia kuja kuwaonyeni nyinyi kuhusiana na siku ya leo? Na sisi tunaulizana, haya leo tunayafikisha, ndiyo tumesema. Kwa katika hili kala almufassirun wakasema hadha sualu ziyada lahum, hii ni swali la ziada kwa wao katika hali tu ya kuwaongezea ule uchungu wa kile ambacho kipo mbele yao kwa mujibu wa matendo yetu. Qalu, hawa watasema qad jaana nadhirun, sisi alitujia waonyaji, tuliwasikia na tuliweza kuwaelewa.
Fakadhabna, lakini sisi tulikuwa tumekadhibisha. Aliingilia sikio moja likaenda sikio la pili, tulihisi sisi tupotezewa muda, tulihisi ile hutuba nayo pia ni ndefu, sisi hatukera. Fakadhabna, sisi tukakadhibisha. Ndio sisi wana Ramadhani. Asema qalu, waseme ajabu, naam, ndiyo sisi walitujia. Laqad jaana rasulun mundhir, sisi walitujia mitume waonyaji. Walakinana kadhabnahu, lakini sisi tuliwakadhibisha mitume. Walitujia wasemaji, lakini sisi tuliona ni jambo tu la kawaida la pass time, hakuna haja ya kuweka ibra. Wa ankarana risalati llah, na sisi tukaacha yale maagizo ya Allah, ikiwa wao walitujia sisi na maagizo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waona huu ni uovu, na sisi tukiwa katika Ramadhani haja yetu ni kukumbushana tubadilikeni. Ndio sisi baada ya hapa tunakwenda katika vijio vya karata, tutazungumza maneno ya lahwi, maneno ya Bwana Mtume anasema naim liswaimu ibada, usingizi wa mwenye kufunga atambue ni ibada. Ukajiepusha na vijiwe na maneno ya hovyo kwamba bora nipumzike hapa. Mtume anasema hiyo ni ibada. Pumzi yako moja unayoitoa ni thawabu inaandikwa, pumzi yako ya pili unayovuta inaandikwa thawabu mpaka mwisho wa usingizi wako. Bora karata au bora usingizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke sisi katika minal muttaqin. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن عبد المطلب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا يا إله الأولين والآخرين، وأورثنا الجنة مع المحققين ولا تردنا خائبين برحمتك الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا خيرا مخزي ولا فاضل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how